Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama. Kwanza kuanzia umefika tangu siku ya jana, siku ya kwanza
Nimekuja tangu juzi.
ya tangu juzi ulipofika, jana uchaguzi umefanyika na leo siku ya kumalizia.
Ndio, ndio.
Unaonaje?
Yaani mimi nimeona utulivu mwingi, upendo mwingi. Yaani ile tunasema mama anaupiga mwingi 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 ni kweli. Umeona watu wote wana amani, watu wote wana furaha. Ndio maana waliohudhuria mikutano ya nyuma wanasema watu hawajai kujaa kama hivi. Wasanii hawajai kuja wengi kama safari hii. Hii inaonyesha ni uongozi gani uliopo unaojali kila mtu kwa nafasi yake. Yaani mimi nasema mambo ni mazuri kabisa.
Hivi ni kwa nini watu wanajiuliza, ni kwa nini wasanii wengi wanaposikia jambo la Chama cha Mapinduzi wanaenda kwa wingi na si kwenye vyama vingine?
Liko wazi. Liko wazi. Ni chama tawala kwanza, hilo moja. Lakini chama kinachoonekana kuwajali wasanii. Kama sasa hivi wasanii tumepewa mianya mingi sana, mingi sana. Yaani unaona sanaa ya sasa hivi tofauti na ya zamani. Sasa hivi msanii akiwa hata ndani ya miaka miwili tu anafanya sanaa, unamuona mwemweleka, mwemweleka. Kwa hiyo tunaposikia jambo la Chama cha Mapinduzi lazima tunyanyuke. Upande wapi hatukatai kwamba kuna watu wanaenda pia, lakini hiki ni chama tawala, kumbuka. Alafu ni chama kinachojali, chama kinachotawaliwa na mama. Mama unajua ni mama ni wa kukumbatia watoto, wabaya wazuri wote anakumbatia. Kwa hiyo kwa mama lazima watu waende, hii haipingiki.
Nafasi ya makamu mwenyekiti aliyechaguliwa siku ya jana, wewe kwa upande wako unaonaje makamu mwenyekiti?
Nikiongea naifurahia, mtasema kwa sababu mimi ni mzee, lakini mimi naifurahia kwamba mbali ya kuwa ni utumishi, lakini mimi nasema ni funzo kwa vijana nyinyi. Vijana mnaopata nafasi mbalimbali kwenye biashara, kwenye uongozi, mtumie vizuri. Umesikia historia ya mwenzenu alianza siasa ya miaka 16. Ina maana amejitunza, si ndio? Amekuwa mwadilifu muda wote. Maana huwezi kupewa nafasi bila kufuatiliwa. Yaani tangu yuko mdogo, kijana mdogo, ana barehe nafikiri kwenye 16, zamani tulikuwa tunachelewa kubalehe mpaka 20. Ujana haukumsumbua, akaendelea kuongoza, akaenda akaenda mpaka amestaafu. Leo mama, sio kwamba kuna vijana wenye wanaoielewa siasa, wapo wengi tu, lakini mama ameangalia, huyu mtu naweza kumpa mabehewa 100 akayavuta akayavusha ng'ambo, ni nani? Akamkuta Wasira. Kwa hiyo Wasira, mbali na vijana kulalamika, mbona kachoka, mbona kachoka, kichwa hakijachoka, kichwa hakijachoka. Na kama mahali patahitaji kukimbia, atawatuma vijana wakimbie waende, lakini kinachoongoza nafikiri ni hekima za kichwani. Basi mimi nimeifurahia nafasi, lakini mimi yani kila interview nikifanya, vijana mna la kujifunza. Vijana mna la kufanya nini? La kujifunza. Yaani msiangalie mbona kachoka, mbona kachoka, mmechoka nyinyi mnaosema kachoka. Nyinyi mmechoka vichwa, yeye kachoka mwili, kichwa ni kizima. Kwa hiyo jifunzeni vijana, ili na nyinyi mnapopambana hivi leo iwe mpaka uzeeni.
Hivi unawashauri nini vijana wa sasa hivi, sisi hapa, sawa?
Wenyewe mnajihitaji hizi.
Watu ambao tulikuwa katika mazingira fulani ya drama, ugomvi, unapata tu kitu kidogo ugomvi, vitu kama hivi. Hivi kwa namna hiyo unaona kwamba jamii ya kufika sababu na hivi.
Ndio hapo sasa ndio ujumbe wangu. Unavyopata nafasi ukawa kaka kaka ni mgomvi, ni mkorofi, unang'ata huyu, unachana nguo za huyu, unakata huyu mguu, unapachika huyu mkono. Watakapokuja kuangalia historia yako, faili lako, watakukuta katikati mnyororo ulishakatika mpaka upelekwe welding ndio uwe kamili. Kwa hiyo mimi nasema vijana na waasa, unapopata nafasi yoyote fanya kwa uadilifu, kuwa na kiasi, hata uwe na pesa nyingi, yaani kuwa na kiasi, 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 ili hii hali kusindikize mpaka uzeeni. Unajua wewe uko hapa leo, kuna siku utazeeka tu, haipingiki. Kuzeeka sana kifo. Kwa hiyo nyie vijana muwe waadilifu, mjifunze kwa hawa. Kama Wasira alijifunza kwa waliopita, ndio maana akaendelea kuwa mwadilifu na leo anarudishwa kuwa somo kwenu. Mimi nasema hapa Mama Samia akawapa somo vijana. Sawa, ni hivyo.
Mama, hapo hapo naomba nichomekee kidogo. Tumekuwa tukiona ukiwapatanisha vijana hasa waliopo katika kundi la uchekeshaji la Cheka Tu. Yeah. Hivi kwa sasa hivi tunaona kidogo kuna mkutano kidogo unaendelea kati ya Koi na Baba Levo kuhusiana na tuzo. Jambo hili kwanza umelipokea kwa mtazamo gani na una nini cha kuwashauri?
Mimi bwana niwe mkweli. Kwanza Baba Levo anasema Clay nani, Baba Levo anamvutana na Clay, anasema Clay Ndio mkurugenzi wa Cheka Tu. Sio kweli. Koi ni mkurugenzi wa Cheka Plus TV. Koi ndio mkurugenzi wa Cheka Tu, na ndio maana Koi alireact akajibu Cheka Tu inahusikaje hapo? Koi ni mkurugenzi wa Cheka Plus TV. Alafu pia mimi naona swala la kimapenzi bwana we.
Swala la kimapenzi kwa maana ya kwamba Koi na Baba Levo wanagombania
Sinichoshe mimi. Naona kuna binti katikati hapa Nyamshepu anawachanganya vichwa.
lakini Koi hajawahi kuthibitisha kwamba ana mahusiano na
Sasa watu wananukuu vijana, hata mimi sijawahi kudhibitishiwa wala sijawahi kupeleka barua kwao na Asma, lakini inavyoonekana kuna shida gani? Kwa sababu alienda kwenye tuzo ni Clay na nani yule Ommy Dimpoz. Leo Koi anatajaje mule? Cheka Tu inahusikaje? Ndio maana tunasemaje hapa kuna cheka nyingine hapa, sio Cheka Tu.
Kwa mama yeye umetupa exclusive kwamba wewe unasema barua hazijapelekwa, lakini pia wewe unahisi kwamba pia Koi ana mahusiano na Asma.
Mimi sijui, anasema mimi naona kuna Cheka Tu, kuna Seven Media, lakini katikati kuna cheka nyingine inayogonganisha na vichwa.
Wewe kama mama sasa. Asante sana.
Haya, asante sana.